Leo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2021, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu Yericko Nyerere kifungo cha miaka 3 jela au faini ya shilingi milioni 5 katika kesi ya uchochezi namba 188 mkwaju 2017 ambayo ilihusu maneno yake kufuatia maazimio ya Baraza Kuu Chadema 2017 kuhusu ukuta, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Muda huu Yericko Nyerere anapelekwa gerezani kama mfungwa. Yericko alikabiliwa na kesi ya kuchapisha maneno yenye nia ya uchochezi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Hayo yalibainishwa na wakili wa serikali Clara Charwe wakati akimsomea Yericko maelezo ya awali mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Respicious Mwijage. Katika maelezo hayo, Yericko alikubali maelezo yake binafsi ambayo ni jina lake, yeye ni mfanyabiashara na kwamba alishtakiwa. Yericko anadaiwa kuwa Mei 28 mwaka 2017 kwa nia ya kuwachochea Watanzania alichapisha maneno kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook yasemayo: maazimio ya Baraza Kuu yalikuwa: 1. Katiba mpya; 2. Tume huru; 3. Bunge; 4. Haki ya kikatiba ya kuishi katika mabano Beni saa 8; 5. Haki ya kikatiba ya kukutana na kuzungumza katika mabano mikutano ya hadhara ya kisiasa. Hayo ndiyo yatakayohubiriwa katika operesheni Ukuta. Baraza Kuu limeridhia kwa kauli moja kwamba vita rasmi ya kulikomboa taifa imezinduliwa, na kama we Mtanzania unaogopa kulitetea taifa hili, ni bora ukakaa kando, nenda huko CCM ambapo michemsho na supu vipo kwa wingi. Kufa kwetu ni ukombozi wa Tanzania. Yaani sasa tunarejesha siasa za jino kwa jino, uso kwa uso, mguu kwa mguu, weka mguu niweke ugoko. Ni mwisho wa kuishi kinyonge, ni mwisho kulalamika, ni mwisho watu wetu kutekwa au kuuawa, ni mwisho watu wetu kuzuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Tunasema sasa ni single touch, double manifestational. Na huu ndio mwisho wa kunukuu.
Naitwa Twaha Salim Mwaipaya, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Ndugu zangu wa Tanzania, muda mchache uliopita mahakama ya Kisutu imemhukumu mwanaharakati Yericko Nyerere kwenda gerezani miaka 3 au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Yericko Nyerere alikabiliwa na mashtaka matatu toka mwaka 2017, shtaka la kwanza likiwa la kudai tume huru ya uchaguzi, shtaka la pili likiwa ni kudai katiba mpya, na shtaka la tatu likiwa ni kusapoti operation Ukuta ambayo ilipambania katiba mpya na usawa na demokrasia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Muda huu unazungumza na wewe Mtanzania, Yericko Nyerere anapelekwa gerezani kwenda kulipa gharama ya mateso kwa ajili ya kupigania haki na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, sisi ni nguvu ya umma, naomba tumtoe kijana huyu gerezani kwa kumlipia faini hii.